Mambo handsome.
Poa tu dada, mzima?
Mi niko poa, sura yako sio ngeni kwenye macho yangu. Hivi tulishawahi kuonana kabla?
Ndiyo, si tulionana hapa hapa kwenye birthday ya Mona.
Oh, nimekukumbuka. Unajua siku ile watu walikuwa wengi sana, ndio maana ingekuwa ngumu kukumbuka mahali tulipokutana.
Ni kweli, ni ngumu kumkumbuka kila mtu kwenye umati wa watu wengi, especially mkiwa hamfahamiani.
Okay, utakuwa na muda sasa hivi nitafute mahali tuongee?
Hapana, sasa hivi haiwezekani. Nimekuja kumuona Mona kwa sababu ameniambia anaumwa. Kwanza yuko wapi?
Mona kaenda dukani kununua dawa, kwani unatoka hapa kwa Mona saa ngapi?
Sidhani kama nitatoka leo, maana nimekuja kulala na nitakaa hapa kwake hadi pale atakapopona.
Kwani wewe na Mona mna mahusiano gani?
Mona ni mpenzi wangu.
Mbona mimi sijui, kwani hayo mahusiano yameanza lini?
Mahusiano yetu yalianza ile siku niliyokuja kwenye birthday yake.
Hivi wewe unamjua Mona vizuri?
Ndiyo, namjua vizuri.
Una uhakika unamjua vizuri?
Ndiyo, namjua vizuri. Kwani vipi?
Unajua kuwa Mona anafanya biashara ya kujiuza?
Hapana, sijui.
Haya, unajua kuwa Mona anajikojoleaga kitandani?
Mbona huwa anakuja kulala kwangu na sijawahi kumuona akijikojolea?
Huwa anajikaza tu akijua kuwa anaenda kulala kwa mtu siku nzima hanywi maji. Au wewe ushawahi kumuona akinywa maji siku akija kulala kwako?
Sijawahi kumchunguza, kwa hiyo sijui.
Haya, hivi unajua Mona anaambukiza HIV kwa makusudi wanaume wote anaokutana nao?
Hebu acha utani dada.
Mimi niko serious wala sikutanii. Kwani wewe tangu uwe naye kwenye mahusiano alishawahi kutumia kinga?
Hapana, hatujawahi kutumia kinga. Kwani Mona ni mwathirika?
Ndiyo, Mona ni mwathirika, na kama angekuwa anakujali kweli angekwambia mtumie kinga, ila kwa kuwa hakujali amekausha ili akuambukize na wewe.
Hivi kwa nini unaniambia siri za rafiki yako? Unataka nini kwangu?
Mimi nakuambia kwa sababu ninakuonea huruma, ila kama ukitaka kuwa mpenzi wangu ni sawa tu, sababu mimi ni mwaminifu na kujali na kupenda na pia nakutakia mema kwenye maisha yako.
Kweli?
Wow, baby umefika.
Jamani, ngoja mimi niwahi nyumbani.
Unaenda wapi? Hebu kaa hapo kwanza.
Baby, mbona unamzuia? Kwani kuna nini?
Kuna vitu nahitaji kujua kutoka kwako, ndio maana nimemzuia asitoke.
Unataka kujua vitu gani?
Eti ni kweli unafanya biashara ya kujiuza?
Hapana.
Huwa unajikojolea kitandani?
Hapana. Alex, ni maswali gani hayo unaniuliza?
Wewe ni mwathirika wa HIV?
Hapana, mimi sio mwathirika. Kwa nini unaniuliza hayo maswali?
Rafiki yako ndo kaniambia hayo mambo yote kuhusu wewe.
Wewe kikojozi, ndio kunisingizia mambo yote hayo kwa boyfriend wangu?
Nisamee rafiki yangu, nilipitiwa na shetani.
Wewe na huyo shetani mwenzio alikupitia, tokeni kwangu.